Wakazi wa eneo la Chongoleani jijini Tanga wameanza kunufaika na mradi mkubwa wa bomba la mafuta ghafi baada ya kuanza kupata ajira ndogo ndogo zinazotokana na kuwepo kwa mradi huo.
Wakizungumza na TBC, wananchi hao wameshukuru serikali na kusema kuwa hali ya maisha yao kwa sasa imeanza kuboreka tofauti na ilivyokuwa awali. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Tanga.
Ule usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone umeanza kudhihirika wazi katika eneo hili la Chongoleani, ambapo vijana wengi wameanza kujipatia ajira ndogo ndogo, yote hii ikiwa ni maandalizi ya kupokea mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi.
Tunashukuru kwa huu mradi ulikuwa tukiusikia kwa serikali yetu kuwa utakuja, utakuja, na sasa tushausikia na ushafika. Vijana tunafaidika na ajira ndogo ndogo.
Tushukuru na huu mradi, tufurahi, tufurahia sana huu mradi, na hata vibarua pia tushukuru pia kupata vibarua.
Sisi tunashukuru vibarua, tunapata riziki hapa hapa kwa vibarua na tunafanya kazi zetu kiufanisi.
Ni wakazi wa area hii ndo tumepata zaidi kuwezeshwa na hivi vibarua katika hii kata yote ya Chongoleani.
Na tunakwenda vizuri, hayo tunafanya salama na amani, mradi tutaupokea na tunao. Na ushanikumbusha kwamba kumbe kutakuwa na mabanda hapa, naweza kuja na mimi majango hai na mimi nikaika pale nikauza, na nikamwambia mamako kule ndakauza majango hai, mimi namsikiza mzee Magufuli pale, au sio? Kwa hiyo si twashukuru.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Tanga Musa Mbaruku amewataka wananchi kutanguliza uzalendo katika kuletea taifa maendeleo badala ya itikadi za vyama.
Za uchaguzi, itikadi yatakiwa tuziweke pembeni, tushirikiane kwenye kujiletea maendeleo. Leo hao wananchi waliotajwa kutoka vitongoji mbalimbali hapa hawakuchukuliwa kwa itikadi ya chama, wamechukuliwa kwa sababu ni wakazi wa kata ya Chongoleani.
Naye mthamini wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Evelyn Baruti, amewatoa hofu wananchi wote waliopisha ardhi kwa ajili ya mradi huo.
Sisi tutafata sheria, tumefanya research ya kutosha, tunajua hapa thamani ya ardhi ikoje. Kwa hiyo wao wasubiri tu, tutamaliza hili zoezi kwa haki.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Chongoleani jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.